Askofu Josephat Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima ametangaza kwa msimamo mkali kuwa hawezi kuacha kukemea vitendo vya utekaji vinavyoendelea nchini hata kama itapelekea makanisa kufungwa kwa miaka zaidi ya 100. Akizungumza kupitia video aliyoiweka mitandaoni siku ya Jumatano Julai 16, 2025, Askofu Gwajima alieleza kuwa hatishwi na mtu yeyote wala mamlaka yoyote kuhusu suala hilo la utekaji. Katika ujumbe wake, Askofu Gwajima alisema, kuhusu utekaji, mimi simuogopi mtu, siogopi asubuhi, siogopi jioni, siogopi mchana, wala siogopi mtu, hata kama unafunga makanisa kwa miaka 100. Siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanatekwa. Kauli hiyo imekuja wakati ambapo kumekuwa na mijadala mikubwa mitandaoni na kwenye vyombo vya habari kuhusu matukio ya watu kupotea au kudaiwa kutekwa na watu wasiojulikana. Askofu Josephat Gwajima ameweka wazi kuwa suala la haki za binadamu na usalama wa wananchi ni muhimu kuliko hofu au heshima ya kidini. Amesema kuwa sauti za viongozi wa dini pamoja na utekaji na kupotea kwa watu. Ametoa wito kwa viongozi wengine wa dini na watetezi wa haki kuungana katika kukemea vitendo hivyo vya utekaji. Amesisitiza kuwa jukumu la kiongozi wa kiroho ni kusimamia upande wa haki bila kujali gharama yake, na kwamba yeye binafsi yuko tayari kustahimili lolote kwa ajili ya kusema ukweli. Aliongeza kuwa historia inaonyesha kuwa jamii nyingi zilizopata mabadiliko ni zile ambazo viongozi wao walikuwa jasiri kusema ukweli bila kuogopa vitisho au madhara. Kauli ya Askofu Josephat Gwajima imeibua mjadala mkubwa mitandaoni, huku baadhi ya watu wakimuunga mkono kwa ujasiri wake na wengine wakimtaka kuwa makini katika kauli zake ili kuepuka kuchochea taharuki. Hata hivyo, Askofu Josephat Gwajima anaonekana kuwa thabiti katika msimamo wake na kukemea vitendo vya utekaji ambavyo vinaendelea kuwakumba baadhi ya wananchi. Kwa ujumla, ujumbe wa Askofu Josephat Gwajima unasisitiza umuhimu wa viongozi kusimamia, kulinda utu, usalama na haki za mwananchi, huku akitilia mkazo kuwa imani ya kidini haipaswi kumfanya mtu kukaa kimya wakati watu wanapotea bila maelezo. Ametoa mfano wa ujasiri wa manabii watumishi wa zamani waliokuwa tayari kupoteza maisha yao kwa ajili ya haki na ukweli. Hii si mara ya kwanza kwa Askofu Josephat Gwajima kuzungumza kwa ukali kuhusu masuala ya kijamii na haki za binadamu. Kauli zake mara nyingi zimekuwa zikiibua mjadala mkubwa kwenye jamii na vyombo vya habari, na inaonekana kuwa bado ataendelea kuwa sauti ya kukemea maovu bila kuogopa chochote.